Ni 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 ni. Ready? Ni. Ah.
Ah. Lady jaydee, twende sasa tuimbie, eh?
Ladies.
Tuimbie pale kwenye keki South Africa tutuwekee, hebu tuimbie.
Ah. Aicha.
Hamna South Africa humu bana.
No, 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 no. Pale wengi tunanyamazaga pale, afu tunakuja kudakia mwishoni huku.
Ni sehemu gani hiyo South Africa?
Subiri nipakumbuke. I don't know anasema nini nini nini, afu tunakuja kama ni kwenye verse, sijui ni chorus, I don't know ni kitu gani. Nitakuja kukuambia pale yale maneno.
Okay, sawa.
Ah, unajua kila mmoja anachukulia kile ambacho anakisikia masikioni mwake.
Yes.
Na ndo message jinsi ilivyo.
Yeah.
Sijui umeelewa.
Ni kweli kabisa.
Sanaa kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavificha, mwingine akasema hapa alikuwa anamaanisha kitu fulani.
Yeah.
Kila mmoja ana hisia zake tofauti tofauti. Na ndivyo jinsi ambavyo inaweza ikakupa wewe kuendelea kujisikia vizuri kusikiliza mziki wa Lady JAYDEE. Ladies and gentlemen, tuko na JAYDEE right now. Unaweza ukasema na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, unaandika thebaseitv, unakuwa ni moja kati ya washikaji zetu leo ndani.
Mhm.
Na of course, wiki iliyopita tulipiga kelele sana kuhusiana na ndi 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 ndi. You know? Wiki hii hapa pia jana tulipiga kelele kuhusiana na ndi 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 ndi.
Di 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 di.
Kila unapopita kwenye daladala, ukiingia, ukienda kwenye bodaboda, ukienda kwenye bajaji, ukienda kwenye duka la kina Mangi, nasikia JAYDEE kwamba ni ndi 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 ndi.
Bajaji. Ndi ndi ndi. Alafu tunajua kwamba ndo kitu ambacho anakitegemea na alichokitegemea kwa fans kukipokea.
Safi.
Okay.
Tuzungumze kitu ambacho kiko very very sensitive. Nyimbo kama Machozi, Understanding na TID, Ndi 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 ni nyimbo ambazo zinazungumzia maisha ya watu wengi ambao wametendwa kwenye mahusiano. Hii ndio nataka utuambie ni kwa nini unapenda sana kutuimbia nyimbo ambazo ziko kwa muundo huu.
Napenda kuimba kitu ambacho watu wanapenda na kitu ambacho watu wanapitia. Na ukitaka kujua ni kuhusu watu, ndio maana nyimbo hizo zinapendwa zaidi na kuhit zaidi. Kwa hiyo ni kuhusu watu, sio mimi.
Okay.
Kwa hiyo hamna ukweli wowote kwamba huenda.
Yaani naimba kitu ambacho watu ndo wanataka kusikia. Mwisho wa siku hii ni biashara na ni entertainment pia.
Okay. Nice one.
That's good.
Na tuanzie kwenye kampeni ya ndi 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 ambayo nahisi watu walipokea vizuri na mwitikio wake ulikuwa ni mzuri ambavyo mimi mwenyewe sikutegemea. Mara ya kwanza kuangalia ilikuwa ni wameposti Sauti Sol kwenye Instagram. You know, alafu nyingine ikaja kwa mheshimiwa waziri, nikaona na washikaji wengine. Unahisi kampeni hii ndio ambayo ilileta chachu ya hii ngoma kufanya vizuri sasa hivi? Na idea ilikuwa ni nini haswa? Kwa sababu imekuwa ni tofauti sana watu kufanyia promotion mpaka atumie media house, lakini wao walifanyia kama kuingia kwenye social networks tu, watu wakarecord video wakapost kwenye mitandao.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa na nguvu kiasi gani kwa upande wako unavyoitazama?
Okay, swala la wimbo kuhit na swala la kampeni ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukafanya kampeni kubwa kama wimbo sio mzuri, sio mzuri tu.
Okay.
Kwa hivyo nachofikiri hapa ni kwa sababu wimbo ni mzuri na ndio maana watu wameupokea. Imagine kampeni kubwa kama ile afu wimbo ungekuwa bofya, ingekuwaje?
Okay. Ingekuwa ni hatari.
Ingekuwa ni hatari nyingine ambayo tungesema hii kurudi huku kwa Lady JAYDEE.
Mimi mwenyewe ningeboreka. Ni mwana mmoja kati ya wadada ambao unaweza ukakaa kimya pamoja na mambo mengi ambayo yanatokea katikati, mahusiano, mashabiki na all that, lakini umekuwa unasimama tena kwa mara nyingine, tofauti na wasanii wengine kwamba akiona bana, sasa itakuwaje, mbona hii unahisi wewe ni mtu wa namna gani kwenye swala la kuwa kukichukua kitu unakiweka moyoni afu unaendelea kufanyia kitu na unasimama kama jinsi ambavyo simama. Na hapa katikati palitokea mambo mengi zaidi.
Okay, mtu akikwambia ujielezee mtu wa aina gani inaweza ikawa ngumu, lakini ngoja nijaribu.
Okay.
Kwanza kitu kimoja ambacho napenda watu wafahamu ni kwamba inapokuja kwenye muziki hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kunirudisha nyuma.
Okay.
Hata nikifiwa na mzazi wangu naweza kuendelea kuimba. Hakuna kitu chochote kinachoweza kutokea kitakachosababisha nisiweze kuimba. Yaani tena hivyo vitu vikitokea ndo naweza kuimba kabisa.
Okay.
Kwa hivyo mambo ya maisha binafsi ni maisha binafsi na mambo ya kazi yangu ni kazi yangu, naiheshimu na kuipenda sana kwa sababu ndio kitu pekee kikubwa ambacho ninacho. Kwa hivyo nakipa kipaumbele na ndio kinanipa heshima, kwa hivyo nakifanya kwa nguvu zangu zote.
Okay. Nice one.
Kuna vitu ambavyo watu wengi tunatamani kuvijua, especially mimi ni mmoja wapo. Mimi nahisi ni mtu ambaye nilikuwa nakutazama tangu nikiwa mdogo. Hata jana nilikizungumza hichi kitu, nikwambia nyimbo kama Machozi, nyimbo ambayo mimi nilikuwa naiona nikiwa sijui darasa la pili la tatu, kitu kama hicho. Yaani nilikuwa nakutazama tangu mdogo na mpaka leo nakaa na wewe napiga story hapa tunazungumza. Tuambie ni mafanikio gani ambayo ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukaweza kumaintain hivi ulivyo?
Naipenda sana hii kazi. Kwa hela au bila hela. Yaani naifanya kwa mapenzi.
Wow, nice.
Nafikiri ndio kitu ukipenda kitu unachokifanya, sifikiri kama kuna sehemu hata sehemu zipo za kukosea, lakini utahakikisha unapatia kila siku kwa sababu ndio kitu unachokipenda. Ni sawa na uwe na mpenzi ambaye unampenda sana, utajitahidi usimuudhi, kila siku umtendee mema ili aendelee kukupenda tu.
Alafu kitu kingine ambacho nitamani pia kukijua, Reality TV talk show yako. Tangu mwaka 2013 nilionaona pale kati, tukaenda tukaenda, the end of the day tunaona hatuioni tena.
Ni kipindi ambacho kimedumu kwa miaka 4. Sio kazi rahisi sana kuwa una portray maisha yako kwa miaka 4 kila siku.
4 years.
Okay.
Na kila kitu kinahitaji break. Mwisho wa siku itabidi ufanye vitu ambavyo watu hawawezi kufurahia tena, hawawezi kuenjoy.
Exactly.
Kwa hiyo hata kwenye mziki huwa nafanya break, napumzika, nakaa tena, natoa nyimbo zingine. Kwa hiyo same same kwenye vitu vingine pia.
Haina noma.
Kwa hiyo hata Reality TV talk show yako tunategemea kwamba uko for a break, utarudi tena.
Nitakapokuwa tayari nitawafahamisha.
Oh, okay. No, okay.
That's it.
Mambo ni matamu, mambo ni moto.
Tuko na Lady JAYDEE, endelea kushare na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kitu kizuri ambacho nimekipenda, juzi uliposti Instagram video clip ambayo yani jinsi ambavyo watu wameipokea mpaka nje ya nchi. Umeelewa vizuri? Rafiki yangu mmoja yuko Nairobi, Radio Maisha, kule ananiambia, "Dai bwana JD huku sasa hivi ame take over." I was like, "What?" Na juzi kati tena nikaenda, kuna mshikaji mwingine pia yuko Nigeria, nasikia tayari imeshaanza kufanya kazi vizuri Nigeria. Sijui kama unalijua hiyo.
Nashukuru kwa kusikia hivyo. Ndio unanifahamisha, unanipa habari.
Unakupa habari. Okay. JD, na baada ya kukaa kimya, unahisi ulipoteza marafiki ambao walikuwa wanakupenda kwamba yes, JD, lakini kama ulivyokaa kimya hapa katikati, ulipoteza watu ambao ni muhimu kwenye maisha yako?
Hapana. Watu wote ambao ni muhimu katika maisha yangu wanakuwepo. Na ukimpoteza mtu kipindi ambacho upo kimya, kwa sababu upo kimya, basi ujue huyo sio mtu ambaye anastahili kuwepo katika maisha yako. Na ninachoshukuru ni kwamba watu wote ambao nilikuwa nawategemea, ambao nawaona kama marafiki na watu wangu wa karibu, wote walikuwepo kunisupport kwa kipindi chote kile.
Okay.
Sioni kama kuna sababu ya mtu kupotea kwa mtu kukaa kimya, kwani kila siku unatakiwa uongee.
Imeshawahi kutokea kwa baadhi ya watu ambao kipindi ambako uko kimya wakawa kama vile wameondoka?
Kufanyaje? Unajua mimi si mtu wa mashoga shoga na si mtu wa watu wengi. Kwa hivyo hata mtu akiwa hayupo naweza nisi notice. Yaani mzunguko wa watu wangu huwa ni ile ile, ni ule ule. Na huwa wapo vile vile kwa sababu sio watu fake. Kwa hiyo ni ngumu sana kujua aliyekuwa hayupo au amekuwepo.
Okay.
Lakini si unajua kuna watu ambao wanapenda fame, eh? Yaani hata kama labda alikuwaga hakupigii simu au hakutumii text, baadaye akiona uko umehit labda ndo anaanza kukutafuta.
Mambo mazuri.
Wapo watu wa hivyo, lakini mimi huwa sitoi nafasi, kwa hiyo sijawahi kuwa notice.
Oh, okay.
Wengine ngoja, samahani, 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 samahani. Umesema kuzungumzia umetoa hit na sasa hivi ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri mtaani kwenye radio station na TV station. Kuna baadhi ya simu ambazo ulikuwa hujawahi kuzipokea miaka miwili nyuma iliyopita zimeanza kukupigia simu.
Alafu kitu kimoja kibaya zaidi, sipokeagi simu.
Kwa hiyo pole
Au
Yaani
sana.
unatumia
huo ni udhaifu wangu mwingine mkubwa. Yaani ndio maana nasema naweza nisijue hata.
Okay.
Yeye anadili na watu ambao wako kwenye himaya yake, ambaye yuko
Kwenye
Yaani kupokea simu, kujibu message sijui za yani.
nje ya himaya hajui.
Si ndo Lady JAYDEE. Okay, I don't know. Sasa ulikuwa na kitu
Yeah, mi nataka kujua kwamba unajua Lady JAYDEE kuna vitu sisi tuko kwenye game na tunajua kuna msanii ushawahi kumfuata kufanya naye kazi akakataa labda.
Kuomba collab?
Yaani kwamba collab unataka kufanya, labda unataka niimbe na fulani, nataka nifanye kazi na fulani, umemfuata lakini akakataa.
Bado haijawahi.
kinini sasa, kibongo bongo ama nje ya nchi?
Ya kibongo bongo, kibongo bongo.
Bado, bado.
Asa usisi brand.
Huu ni brand tayari.
Eh?
Na kuna wasanii ambao labda wamekuja kwako wamekuomba collab, labda wewe umekataa.
Huyu ni super brand.
Usiiweke kukataa. Labda kwa kipindi hicho ilikuwa sio muda muafaka kufanya nao. Na hata mimi kama ningemfuata mtu akaniambia hawezi kwa wakati huo, inawezekana kwake pia sio muda muafaka. Unajua kila mtu anakuwa na mipangilio. Labda saizi nimetoa wimbo, nataka kwanza wimbo wangu uendeende mbele, kwa hiyo siko tayari wimbo mwingine wote utoke ukaja uka interact hapo katikati.
Yeah.
Kwa hivyo labda nipe muda, baadaye nitakapokuwa tena kuna nafasi ndo nifanye.
Nice one.
That's good. Turudi kwenye swala la management, eh? Lady Jaydee, kuna kipindi tulikuwa tunasikia unasimamiwa na wakazi. The end of the day tukaja juzi juzi tukawa tunapiga story na watu wakasema saizi unasimamia na Rock 400. Kitu gani kilicho kuinspire mpaka ukaamua kuchukua Rock 400 au 400? Kwa sababu yeah, 4000 kwa nini?
4000 Rockstar. Kila
Ulitazama kitu gani kilichokuvutia mpaka ukasema? Kwa sababu wewe ni mtu mkubwa Lady Jaydee. Mtu kukumanage wewe lazima utakuwa na vigezo vyako vikubwa ambavyo.
Haya, kwanza nianzie kwa mtu ambaye nimefahamiana naye muda mrefu.
Okay.
Tusiende kwanza kwenye Rockstar. Tuzungumzie Seven.
Okay.
Seven ni mtu ambaye nimemjua kama miaka 17 iliyopita. Umeelewa? Ni rafiki yangu,
Okay.
Ah.
sio Seven huyo DJ wenu.
Sasa
Ni rafiki yangu wa muda mrefu, kwa hiyo ni mtu ambaye ni rahisi sana kufanya naye kazi.
Okay.
yeah.
Wakazi ni ndugu yangu, kazini yangu, yani mdogo wangu. Kwa hivyo alikuwa ananisaidia kwa kipindi ambacho nilikuwa sina management proper. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi kifamilia zaidi.
Okay.
Ni sawa na tuseme kuna kitu kimetokea inabidi Dabu anisaidie au ashike kwa wakati huo.
Okay.
Kwa hivyo vitu vyote vinatokea kutokana na wakati jinsi
Lakini kwa
Nice one.
unavyokuwa.
4000 ndio wanao kumanage sasa hivi.
Niko Rockstar 4000, yeah.
Okay, uliangalia kitu gani hasa mpaka ukawapa hiyo fursa ya kumanage?
That's nice.
Wewe ni mtu mkubwa boss.
Kama nilivyosema kwamba mtu unayetakiwa kufanya naye kazi kwanza lazima muwe mnaelewana naye na mnapozungumza ujue malengo yako yatafikia vipi. Yaani nikianza kuelezea nimeangalia nini itakuwa ni mlolongo wa vitu virefu sana, lakini ifahamike tu kuwa ni management nzuri ambayo na uhakika tutafanya kazi vizuri na tunaweza kufika mbali pia.
Na kama unavyojua kwamba sasa hivi tuna lile sakata la sisi wa Tanzania wengi au wasanii wengi kutaka kulipwa, especially nyimbo inapopigwa kwenye media.
Nice one.
Wewe unalizungumziaje hili?
Sio jambo baya kwa sababu muziki wetu jinsi ulivyofikia, mapato kwenye suala la kuuza albums au kuuza miziki sio kitu, sio issue yani. Kwa hivyo ili wewe mwanamuziki uishi na huna kazi nyingine unafanyaje? Lazima kuwe na source of incomes nyingine. Kwa hivyo sio jambo baya, tuchukue tu hatua kulizoea. Ni jambo jipya, watu hawawezi kulielewa mara moja, lakini nafikiri kwa jinsi muda unavyokwenda tutaelewana, tunaweza tukafikia mwafaka mzuri.
Yeah.
Nice one. Okay. Tuko na Lady JAYDEE right now. Okay, nataka turudi kwenye kwa Ray C. Ni wiki mbili nyuma zimepita toka uliposti Instagram na ukaandika maneno mazuri, watu wasicheke na vitu vingine kama hivi hapo.
Rafiki yake wa zamani.
Sanaa imeingiliwa na tatizo la madawa ya kulevya kwa wasanii. Umeelewa? Chidi Benz, Ray C ni moja kati ya watu ambao wameathirika na hiyo kitu, na wengine ambao hatuwajui, labda wanafanya kimya kimya mpaka siku vikija kubumbuluka huko ndo tunajua kwamba oh, kumbe fulani hivi, kumbe fulani hivi. Unaizungumziaje na mtu kama Ray C kwa sasa hivi umekaa naye, mlikuwa mnazungumza nini? Japokuwa sisi hatujapata nafasi ya kuzungumza naye, umezungumza naye. Okay, niweke sawa, tuanzie kwenye madawa ya kulevya kwa wasanii, wewe unaitazama vipi? Na la pili kuhusiana na Ray C, kwako unahisi kwamba ni nimemaliza?
Aya, kwanza kuhusiana na swala la madawa ya kulevya ni kitu ambacho kinatakiwa kipigwe vita kwa sababu ni kitu ambacho kina athari kubwa kwa vijana na taifa. Na inafahamika, na kwa mzazi au mtu yoyote ambaye ana ndugu yake amekumbwa na hilo janga, nafikiri anajua jinsi gani inauma kuwa na mtu ambaye yuko kwenye hali kama hiyo. Na kuhusu mwenzangu, nafikiri tunavyozidi kumzungumzia watu wengine wanayachukulia kwa vibaya.
Okay.
Inazidi kumwathiri kisaikolojia.
Okay.
Nafikiri tungemwacha ili aweze kupata msaada kwa sasa hivi kuliko kila mtu anataka labda tu kuzungumzia ili aonekane amemzungumzia.
Okay.
Kama kuna watu ambao wanaweza kumsaidia kabisa, na yeye alisema wapo ambao wanaweza kumsaidia, tuwape hao watu hiyo nafasi wamsaidie. Tungempumzisha tu kwanza na maneno maneno. Yaani hiyo haimsaidii na muathiri zaidi.
Ulizungumza naye nini haswa wakati mmekutana mara ya kwanza?
Vitu vya kawaida vya muziki, kwa sababu sisi ni watu ambao tumefahamiana muda mrefu tangu tukiwa wasichana mpaka sasa tumekuwa wanawake.
Na mlikuwa mna competition kubwa.
Actually sasa bado wewe ni
Enzi hizo kitu Ray C huku viuno bila viuno huku komando.
Huko Lady JAYDEE.
Basi utasikia JAYDEE Ray C, JAYDEE Ray C.
Hatari sana.
Okay, ilikuwa nzuri sana.
Ni mambo mazuri tu kuhusu mambo ya kiroho, mambo ya Mungu, mambo ya kunyoosha maisha.
Okay. Wow, nice one.
Hakuna kitu kingine cha tofauti ambacho tulikuwa tunazungumza.
Nice one.
Katika wasanii ambao wanawake au wasichana ambao mna nguvu kubwa na mvuto mkubwa wa kuingia kwenye siasa, wewe ni mmoja wapo. Unafikiria labda siku moja au miaka ya baadaye unaweza kuingia kwenye swala kwenye siasa?
Nilijua.
Upendi siasa au ni nini Lady JAYDEE?
Hapana, sio mchakato wangu.
Yaani siko kwenye hiyo line.
Wewe ukitaka, ngoja nikwambie, ukitaka kujua, mimi kuna kitu kimoja ambacho nilinote wakati ule wa kampeni, sikusikia amezungumza chochote mpaka kampeni imeisha.
Alafu ana convincing power nzuri tu. Exactly. Kwenye Instagram yake kimya mpaka. Sasa JD kweli.
Sio alikuwa ana nani?
Kitu kimoja ni hivi. Ni sawa nikae sehemu nianze kuubishania mpira, yani kama naujua kweli kweli wakati sijui.
Okay.
Najua baadhi ya vitu na kuna vitu ambavyo navipenda, ndio hivyo hivyo navyoweza kuviongelea. Same as siasa. Sijui nitaenda kufanya nini na kuongea nini.
Ni bora unyamaze.
Alafu siwezi kwenda kwa ajili ya kufuata mkumbo kwa sababu nafasi zipo, kila mtu anasema JD you can do it. Basi niingie. Sina feeling na hicho kitu. Kwa hivyo nitawasupport wale ambao wataweza kutusaidia katika jamii kupitia siasa, lakini sijioni kabisa mimi kuwa mwanasiasa.
Ni swali gani ambalo hupendi kabisa kuulizwa?
Kwa siasa. Okay, nice one.
Yaani like ukifika, yeah, swali yani mimi mwenyewe sipendi kuulizwa.
Swali?
Huyu anajua swali ambalo sipendi kuulizwa, Aloy analijua. Mimi mwenyewe sipendi kuulizwa maswala ya yaani ukifika kwenye interview ni swali gani ambalo hutaki kabisa JD kulisikia wala hupendi kabisa kuulizwa?
Sio kwamba sipendi sana, lakini limenichosha. It's too common kwamba tuelezee historia yako kwa kifupi.
Hilo swali mimi mwenyewe silipendi. Nakwambia hilo swali nakwambia nenda Google itakuelezea kila kitu.
Google wakati Google nampata Lady na historia yake, maisha yake yote yako pale.
Wikipedia, kasome Wikipedia, hilo swali mimi mwenyewe JD silipendi.
Kila sehemu ukifika mara ya kwanza interview inavyoanza, jitambulishe, waelezee Watanzania wewe ni nani, tuelezee historia yako kwa kifupi.
Nielezee.
Mwaka wa 16 kwenye game jamani, historia yangu hamjaijua tu.
Ndugu mtangazaji, hapo unajua the good thing JD alikuwa mtangazaji zamani.
Ndugu mtangazaji.
Alianzia huko huko ambako sisi tuko sasa hivi.
Lady hapana, amenishinda.
Okay, JD, cha mwisho tunazungumzia kuhusiana na video yako umetengeneza South Africa. Watu walikuwa wanasubiria muda mrefu kidogo, muda huo wanajua bongo ukiachia kitu tu anaulizia video, yani kukupa motisha zaidi na zaidi. Idea ya video nani alileta?
Idea ya video tulijadiliana wote, sisi pamoja na director, kwa sababu wimbo ni wa Kiswahili na yule mtu hajui Kiswahili.
Okay.
Kwa hivyo una translate aelewe kwanza maana ya wimbo ni nini. Alafu unamsikiliza anafikiriaje kutokana na mashairi yaliyomo, na wewe unampa idea ulionayo. Alafu mnaziunganisha idea zenu kwa pamoja, basi ndio hicho kitu kinatokea kama kilivyotokea.
Kuna part watu walikuwa wanazungumza mtaani, nilikuwa nakaa na washikaji zangu wanasema umemwimba mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano zamani.
Tena exactly hapo hapo tujazie.
Umenielewa vizuri?
Kwenye ile video umeona yule mkaka yuko Lady Jaydee ana perform.
No, JD.
Subiri kwanza. Hapo umecheka vizuri kabisa. Lady Jaydee ana perform na kujazia kwenye swali lako. Lady Jaydee ana perform, yule kaka yuko chini huku kama ana cheat. Alafu kule nyumbani kambebesha maboksi ya watu, alafu alivyomnyali sasa. Nikasema Lady Jaydee. Dada umemshusha.
Na ile ndio sehemu ambayo naipenda kwenye video
No.
Ndio sehemu ambayo naipenda ya 7 kwenye video.
zile.
Ngoja nikwambie, ngoja nimalizie.
Mmelielezea au mnataka nilijibu?
Subiri, naomba nimalizie swali langu. Samahani, umenielewa?
Tumelijazia tu swali lako Aloy.
Kwa hiyo umeingilia swali langu ndugu watazamaji na ndugu DJ. Unazungumziaje hiyo kitu? Ni kweli kuna ukweli ndani ya hiyo kitu kwamba umegusa maisha fulani?
Muziki ni art.
Lakini sanaa inaonekana iko waziwazi kwa mujibu wa watu wa karibu wako ambao uko nao. Nao pia walikuwa wanazungumza kitu hicho hicho. Sitaki kuwataja.
Huwezi kumzuia mtu kufikiria anavyofikiria. Mimi nimedeliver message ambayo na uhakika mahusiano mengi watu wanapitia vitu kama hivyo. Kwa hivyo sio jambo geni. Watu wana break up kila siku.
Yeah.
Na hicho ndo kitu ambacho kinatokea kila siku kwenye maisha. Kwa hiyo unapotaka kumgusa mtu, mpe kile kitu ambacho kimemtokea.
7 una swali?
Ngoja, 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 samahani, samahani, samahani.
Okay.
Bado unaendelea kuwasiliana na Gardner?
Kwa sababu hii interview ni kwa ajili ya kupromote issue zangu, nisingependa kumpa airtime mtu mwingine.
Basi nashukuru.
Basi sawa, tunashukuru sana.
Asante sana ndugu msanii Lady JD.
Di di di. Di di di.
Lakini nasikia
Di hujamalizia.
Nikipita nasikia JD.
JD ana concept.
Mbona mnasahau?
Ana concept ya.
Hatujasahau, ndo tulikuwa tunamalizia huko, tunamalizia. Tuambie
Aya, sawa.
Concept yeah.
kuhusiana, afu ndio tulikuwa tunakuja, tuambie plan zako kwa mwaka 2016 na hilo concept letu ambalo linakuja na tushaambiwa tunapewa kadi za mwaliko mimi na Alois Hosea na DJ7.
Sasa tukaja kupiga mikono hapo.
Ashaomba na kazi ya UMC.
Ah, kabisa. Nimeiona fursa ikasema JD kwenye UMC nipatie.
Mwache JD na concept lake atupe nani hapa.
Okay. Kwanza plan za 2016 sio ni moto baada ya moto, moto baada ya moto.
Wow, nice.
Bandika bandua tutake sana.
Kila siku watu wanasema ukitoa wimbo huu kama ilivyokuwa Machozi ya baada ya Machozi hutatoa wimbo mwingine tena. Ukitoka Distance hali kadhalika. Siku gani hivyo hivyo. Ya haya basi baada ya JD hamna wimbo mzuri tena. Haya ndi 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 same same wanasema hivyo hivyo.
Joto hasirani.
Yeah, sure.
Lakini nawaahidi kuwa baada ya ndi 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 kutakuwa kuna moto moto moto.
Okay.
Na mwezi huu wa 5 tutafanya concert kubwa sana Inaitwa Naamka Tena Concert. Kwa sababu watu siku nyingi sana walikuwa hawajaniona na
Wow. Good idea.
Mimi mwenyewe mmoja wapo kabisa.
wamemiss. Kwa hivyo itakuwa live, Lady JAYDEE and the band.
Mwaliko huu tunaomba timu ya The Base tupate.
Lady JD and the band.
And the band.
Let JD and the band.
Ni Lady JD na band and the band.
Wapi hiyo?
Itafanyika wapi?
Tarehe na sehemu tutaanza kutangaza wiki hii, lakini sasa hivi kwanza tunawaweka roho
Very soon. Hiyo inaitwa coming soon. Juu juu.
Juu juu.
Ehe, tunawaandaa.
Jamani eh.
I like that. Thank you for your time. Na mimi ni moja kati ya watu ambao ni shabiki wako namba moja.
Shukran, shukran sana.
Toka mara ya kwanza nikujua, sasa hivi ni zaidi ya miaka 7. You know what?
Naona kama kuongezwa kwenye kitabu cha historia cha Lady JAYDEE.
Nakupenda kinoma noma, tungo zako na all thing yani.
Asante.
Naomba nikuhug dadangu Lady JAYDEE. Thank you. Oh, for the first time I'm hugging Lady JAYDEE
Hilo
Hiyo imetosha, hiyo imetosha,
ila la ndindindi.
la 2016.
imetosha. Naomba munipe 2016 na 17. Jamani tunarudi eh?
Haya.
Tunarudi.